Utumizi wa karatasi kama vyoo ambapo wanaozitumia hurusha karatasi hizo popote baada ya kumaliza haja zao ni mtindo ambao unaonekana kurejelea umaarufu wake hususan katika mitaa ya mabanda tangu janga la corona kutangazwa humo nchini. Hii ni kulingana na ripoti iliyofanywa na shirika la Infotrak katika mwezi wa Septemba na Oktoba, ulimwengu ukiadhimisha siku ya choo. Shirika la Red Cross hapa nchini linashikilia kwamba bado Kenya iko nyuma katika kuzingatia usafi wa mazingira, kwani takriban watu milioni 5 hawapati kwa urahisi pahali pa kujisaidia.
Mtaani Mukuru Kayaba, eneo la South B hapa jijini Nairobi, shughuli zinaendelea kama kawaida, ila la kutamausha ni kwamba kila nyumba hapa haina choo ambacho wenyeji wanaweza kujisaidia, wengi wakilazimika kuingia mfukoni mwao hata zaidi.
Hii landlord wangu hajawahi kunipatia choo, hata bafu sina.
Na kwa miaka 17 tangu kuishi katika chumba hiki, Mama Aqueline Auma na wapendwa wake watano wamelazimika kutumia vyoo vya kulipa.
Sasa mtoto yeye anataka kwenda choo, ni choo, pesa yenyewe ni pesa.
Kila wanapohitaji ni sharti wawe na shilingi 5 mkononi, choo ambacho hufanya kazi kwa majira na msimu.
5 mi wanishaamuka ndio nifungue choo, ndio nianze kuhudumia wateja wapita njia na wale wa nyumba zenye ziko karibu.
Kama imewea pita na unataka mpaka utaenda kwa mtu huko chini, na tena muko kwa mtu huko vile anaenda unakuta makora wako ndani yake.
Licha ya kwamba wenyeji hapa wamelazimika kulipia matumizi ya vyumba vya kujisaidia ambavyo ni mahitaji ya kimsingi kwao, ni bora kuliko hapo awali ambapo walikuwa wakitumia vyoo vya karatasi.
Choo zangu ziko 4 na halisi kila choo hujaa zikiwa 4. That means watu ni wengi, wateja ni wengi.
Katika cluster ile tunazo choo 10 na population ya mahali pale ni kama takriban watu 20,000. Kwa hivyo kidogo utaona kwamba nambari ya watu inazidi nambari ya vyoo ambavyo viko pale.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak katika miji mikuu ikiwemo Nairobi, Mombasa, Kilifi na Kwale, watu 2 kati ya 10 waliohojiwa wamekiri kutumia vyoo vya karatasi na kisha kurusha popote. Hii ikichangiwa sana na msimu huu wa COVID-19 ambapo kila mmoja ananuia kujikinga na maambukizi ya virusi hivyo. Kwa jumla, Kenya bado inavuta mkia kuhakikisha kila jengo lina sehemu ya kwenda haja.
Haswa wale ambao wanaenda katika misitu kujisaidia. Inakadiriwa ni kama watu zaidi ya milioni 5.
Leo ikiwa siku ya vyoo ulimwenguni, bado katika miji mikuu kama Nairobi, wanaotumia vyoo pamoja na majirani wao ni asilimia 43, Mombasa 54, Kilifi 52 na Kwale 54. Huku wanaotumia vyoo vya karatasi Nairobi ni asilimia 20, Mombasa asilimia 18, Kilifi 26, huku Kwale ikiwa na asilimia 18. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.